Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote mnatenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Yammi pamoja na Nandy. Nandy inaonekana sasa hivi ameanza kulielewa na penzi la kwake Yammi pamoja na Mbosso. Ameanza taratibu. Najua watu walikuwa wanasubiri, walikuwa wanasema kwamba mbona Nandy hacomment chochote kuhusiana na Mbosso, kuonekana yuko karibu sana na huyu mtoto. Tukaona siku ya juzi mwanadada Yammi kwenye Insta yake akaposti video za kwake Mbosso na picha. So watu wakasema kwamba hivi kama wimbo umeshatoka bado unaposti mwanaume ya nini? Kwa hiyo wakasema kwamba huenda kweli Mbosso akawa anamchukua huyu mtoto, anajimilikisha hii mali, sio mbaya. Sasa Nandy amejitokeza kwenye peji ya Instagram ya kwake Yammi baada ya kuwa ameposti video ya show yake siku ya juzi ambayo alikuwa akifanya kule Mwanza, na of course ukiangalia alikuwa amejaza kweli kweli, alikuwa ana watu wengi kulingana na jina lake lilivyo, halafu ukiangalia na muda ambao yupo kwenye game bado ni mchanga kwenye game, so kapata watu wengi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mziki unakuwa na watu wanakufuatilia. Yaani kipimo cha kwanza kujua kwamba watu wanakuzingatia kwenye mziki, ufanye show. Ukishafanya show kaona watu wamekuja wamekuwa wengi, basi ujue tayari wewe umeshaenda, yaani wewe umeshatoboa kimziki, umeenda. Sasa ndio kitu ambacho mwanadada Yammi amekionyesha kule Mwanza. Watu walikuwepo wengi kwa kiasi chake, walikuwa ni wengi. Sasa dada yetu Nandy baada ya kuona ile video akaja akacomment akasema kwamba hivi wewe ni Yammi wa nani? Alafu akacheka kwamba wewe ni Yammi wa nani? Alafu akacheka. Mashabiki hapo akaja kumwambia Nandy, kwani unajifanya hujui? Huyu ni Yammi wa Mbosso. Huyu ni wa Mbosso, imeshapitishwa hivyo. Wewe tu ndio umechelewa kujua labda. Wanasema kwamba Nandy unatuchezea, unajifanya hujui kwamba sasa hivi huyu anamilikiwa na watu wa WCB. Unajifanya hujui kwamba anamilikiwa na Mbosso Khan. Unaweza kama huyu ni wa Mbosso, Nandy, huyu ni wa King Mbosso bana. Mbosso anajichukulia huyu. Mbona Billnass anajua siku nyingi. Wanasema kwamba wakimuita Mbosso Khan Kilungi, mama mkwe wa Nandy. Wanasema kwamba huyu ni wa kwake Mbosso. Nandy, kama hujui naomba uishi nayo hiyo. Sasa hivi Mbosso ameshajimilikisha kabisa na ni wa kwake, na naombeni muhalalishe. Wasema jamani, Mbosso sasa hivi anaenjoy kweli kweli, huyu mtoto anaenjoy naye. Wasema King Khan, wasema mwambie apunguze aibu, ajiachie haswa, yaani akiwa stejini alunduke kweli kweli. Anajua sana huyu mwanamke wa Mbosso anajua, lakini sasa bado ana aibu, atoe aibu akipanda jukwani. Yaani mashabiki ambao inaonekana walikuwepo kwenye show wanasema kwamba apunguze aibu kwa sababu akiwa kwenye show kidogo anatakiwa ajiachie kweli kweli. Sasa anamwambia anakuwa anaogopa ogopa. Sasa anamwambia ni kidogo ajiachie, anamuomba bosi wake. Anasema kwamba Nandy huyu ni wa Mshedede, yaani huyu ni mke wa Mbosso kitambo sana, tumeshampitisha na wanaendana, labda tu wewe umbanie Mbosso, lakini wawili hawa wanaendana kweli kweli. Basi kwamba huyu ni mali ya Mbosso. Nandy, kwani hujui? Haujui? Basi kama Nandy, naomba uniambie Yammi afute hiyo video, familia imenitenga. Dada Nandy, naomba nisaidie, nimetumia simu ya watu wamechukua. Anasemaje huyo? Anasema kwamba anaitwa Isa Mohamed. Naomba mwambie Yammi afute hiyo video, familia imenitenga. Dada Nandy, naomba unisaidie, nitumie simu ya watu wamechukua. Okay, huyu dada inaonekana labda ndo alikuwa amepanda jukwani, yanakwambia watu wana mambo kweli kweli. Huyu anasema kwamba Nandy, huyu ni wa Mbosso au Barnaba, chagua we mwenyewe, wewe ndo mama mkwe wetu, tuchagulie aende na nani kati ya Mbosso au Barnaba. Anasema kwamba official Nandy tunakupenda sana. Nandy, mtaalamu wa mahaba ni Mbosso, Mshedede ndo anamchukua huyu mtoto au Sele. Anasema kwamba Mbosso anajimilikisha hii mali kitambo sana. Nandy, mweke bouncer kwa usalama, mashabiki sisi tunawazimu. Huwezi kuwa huru jamani. Huyu mtoto anajua kuimba lakini sasa bado hana confidence. Halafu pia Kuna vitu anapungukiwa, mwelekeze anapopanda jukwani avifanye. Nasema mama mkwe kacheka, mama mkwe kacheka basi mama mkwe kacheka basi tushachukua huyu mwali. Huyu mwali ni wa kwetu mpaka sasa. Wanasema kwamba safi sana Yammy. Wanasema kwamba huyu dada ameruka hapo stage ndo wa kuoa sasa. Anaonekana anapika hadi bagia na kachori. Wanasema kwamba aligunisha hizo video arudi shule. Wanasema hizi nyimbo sio za kuimba kwenye stage za aina hiyo. Stage hizo zinataka vibes la kudance, fujo fujo, vurugu, kwa sababu watu wanaohudhuria kwenye eneo kama hilo wanakuja kuondoa stress, wanataka vibes na amsha amsha. Ukiimbia nyimbo za kulialia za taratibu, wengi hawapendi nyimbo hizo za masikitiko, hawapendi. Watu wanataka vibe wafurahie, sio hayo unayoyaimba wewe, hapo unakuwa unazingua. Wasema watoto wa mwaka 2000 tuna hatari baraa. Kama umeangalia buti la Yammy basi gonga like twende pamoja. Ila sema ila huyu ni msanii au nika Yammy kuna hawa kaka zangu ngoja ni watagi kabisa. Wanasema watanipola kwako. Wanasema kwamba mshedede anafaidi kweli kweli, sio bure. Mbona huyu dada anajua sana jamani. Yammy ulikuwaga wapi zamani kuimba? Sasa hivi ndo nimekubali kwamba wewe ni moto wa kuotea mbali. Wanasema kwamba sio kwa uliovuta sketi hiyo jamani. Wanasema kwamba mara pap unamuona baby wako anamkumbatia Yammy. Wanasema MBOSSO hauja comment mbona jamani, unaniangusha sana. Huja comment kweli, kwa nini sasa? Wanasema Yammy una baraa, acha kitovu na kiuno pia vinavutia. Uko vizuri sana kipenzi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts